Mtazamaji, hii hapa ni awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Mimi naitwa Nicholas Wambua, tuandamane hadi tamati ya taarifa hizi. Tunazidi kuangazia sehemu mbalimbali, pembe mbalimbali za taifa la Kenya na taarifa ambazo zinaibuka kwa sasa tunakuletea moja kwa moja. Hebu tuanze kule katika maeneo ya Uasin Gishu na tunaungana naye mwanahabari mwenza Elvis Kosgei ambaye anaripoti kuwa viongozi kutoka maeneo hayo ya Bonde la Ufa basi wamefanya kikao asubuhi ya leo ambapo wamekashifu vikali baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano wa BBI kule kaunti ya Narok wakisema kwamba mikutano hii basi na wagawanya wa Kenya. Hata hivyo, viongozi hao wamesema kwamba wataanza kuandaa mikutano yao ambayo nia yao itakuwa ni kuwaleta pamoja Wakenya wengi ambao wana nia ya kuungana. Sasa hivi tuzungumze naye Elvis Kosgei na tupashe mengi zaidi. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Je, matatizo gani yaliyopo kati ya Wakenya wanaounga BBI na wanaopinga mikutano hii ya BBI?
Naam, ni mkutano ambao umefanyika hapa katika mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo tumesikia tu hisia kutoka kwa baadhi ya viongozi, wengine wakisema kwamba kuna mikutano ambayo imekuwa ikifanyika, na baadhi yao wanasema kwamba mwelekeo ambao unachukua ama mkondo wenyewe wanasema si vyema hasa kwa mustakabali wa taifa hili. Halikadhalika viongozi hao hasa kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu wamesema wataandaa rasmi mikutano yao ambayo wanasema italenga kuwaleta Wakenya pamoja hasa bila kuwabagua kwa misingi ya kikabila. Nitahusisha baadhi yao wakiwemo mbunge wa Soy Caleb Kositany pamoja na mzee Joseph Wainaina ambaye amehusika pakubwa hasa kuleta uwiano baina ya jamii ambazo zinaishi katika kaunti ya Uasin Gishu. Labda nianze na mzee Wainaina. Tumeona pamekuwepo na mikutano, tumeona pametolewa semi mbalimbali kutoka kwa viongozi. Wewe ukiwa mzee ambaye unatoka kaunti hii na najua kwamba umekuwa mstari wa mbele kuziunganisha jamii, je, semi kama hizo zinaashiria nini hasa katika siku hizi za siasa?
Msemo kama huyo ulisema na Ole Kina, alisema mambo ya mashamba, mambo ya kufanya biashara upande wa huko, lazima ati mtu apee mtu heshima mwenye anafanya biashara huko, na ikasemwa na Raila Odinga. Mi naona inatuletea shida, sababu ile basi tulikuwa naye ya kuunganisha jamii yote katika Kenya mzima inaweza kwama kukiwa na matamshi kama hayo yalitamshwa juzi wakati wa BBI ya Jumamosi. Na mi naomba viongozi wa Kenya mzima, hakuna kitu ambayo unaweza furahia, hata ujenge magorofa ngapi, uwe na biashara ngapi, uwe mkubwa kiasi gani, kama hakuna amani, hiyo vitu yote itakuwa yote ni vitu ya bure. Naomba viongozi wakati wanatoa matamshi ya BBI watoe matamshi ya kuunganisha watu. Hiyo ni kama kuoneshana ni kama iko BBI mara mbili, moja ya Uhuru Muigai Kenyatta na ingine ya Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini vile tunajua ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa BBI ya kuunganisha jamii yote. Lakini ikiendelea namna hiyo, itabidi hata sisi tuambie viongozi ambaye ni Mheshimiwa Rais na naibu wake wasimamishe hii kitu kwanza, twende drawing board tena tuone nchi hii itakuwa namna gani. Yes.
Katika kaunti ya Uasin Gishu tunajua kwamba siku ambazo zinakuja mikutano kama hii itakuwa. Nyinyi kama wadau ambao mnakuwa mstari wa mbele hasa kwa kuwaleta viongozi pamoja, mtaweka mikakati gani ili tusishuhudie hizi semi ambazo tumekuwa tukishuhudia? Maanake najua kuna makundi mawili vile vile ambayo yatakuwa yakirushiana maneno.
Upande wa Uasin Gishu mnajua kawaida ndio ilikuwa ngome la mambo ya kisiasa ile mbaya ya mauaji 92 na 97 na 27. Lakini sisi jamii ambayo wamekaa hapa tuko pamoja na jamii ya Wakalenjin na jamii zote ambayo ni Wajaluo, Waluhya ambayo wanakaa hapa. Hapa tumetengeneza mikakati ya kusema na kufanya hakuna mgogoro utakuwa hapa wakati wa BBI. BBI ikikuja hapa tunataka Yusuf Haji mwenyewe akuje tumuelezee mambo yetu ambayo inatuhusu katika jamii yetu ambayo tunakaa hapa na jamii zingine ambayo wanakaa katika kaunti ya Rift Valley na Uasin Gishu.
Wito wako kwa asasi ambazo zinahusika, manake kuna ile tume ya NCIC ambayo huwa inatumika kudhibiti matamshi kutoka kwa viongozi, unahisi hawajafanya kazi yao?
Kabisa kusema ukweli, yale matamshi yalitamshwa yaliongelewa jana na juzi na Ole Kina, inatakiwa achukuliwe hatua, aandike statement na ulizwe kinangananga ilikuwa kini yake ni nini? Ni ya kuunganisha watu au ni ya kutenganisha jamii ambayo wako Kenya? Lazima aandike statement, sababu tukiwachilia wengine kama hawa, nchi hii itakuwa na shida mwaka zingine zijazo, au saa hii inaweza kuanza kuwa na shida.
Asante sana. Nicholas, hali kadhalika tunaye naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee ambaye ni Caleb Kositany. Tumewasikiza, mmekuwa na kikao, mmewahutubia wanahabari. Tumeona kwamba mmetoa saa onyo hasa kuhusiana na viongozi ambao wanaendelea kutoa matamshi ya chuki. Je, tuko wapi hasa kama viongozi kutoka eneo hili?
Well, sidhani swali lako ni sawa, kwa sababu ukisema viongozi wa eneo hili haitakuwa ni sawa. Ni viongozi wote katika Jamhuri ya Kenya. Katika Jamhuri ya Kenya sasa tuko mahali hatari sana, ambapo mikutano ambazo zinadhaminiwa na fedha ya wananchi, fedha ambayo ni ya kodi ambayo wananchi wamelipwa, zinatumika kuchafua majina ya watu, zinatumika kueneza ukabila na uhasama katika Jamhuri ya Kenya. Sisi vile tumesenena leo, tunamuita rais wetu, tulimpigia kura ili aunganishe taifa la Kenya. Alichukua kiapo kwamba atailinda, atahifadhi na ataheshimu katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema kila Mkenya ana haki na uhuru kufanya kazi, kuishi mahali popote, kuomba kura na kupiga kura mahali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunamuomba rais wetu akomeshe hizi mikutano za BBI ambazo zimegeuka kuwa mikutano za ODM. Mikutano za BBI zisimamiwe na jopo ile alibuni, aidha mzee Yusuf Haji ama mmoja wao ya wale ambao waliapishwa, ili isiwe mkutano ya siasa ya mrengo fulani ama mrengo fulani, iwe ni mkutano ya BBI. BBI kwa kusema ni nzuri na ni wazo nzuri ambayo rais alifikiria, lakini kwa sasa imechukua mrengo ya kikabila, imechukua mrengo ya kisiasa, imekuwa ni mashindano ya kwamba ni nani anaweza kusema matusi ama ni nani anaweza kutoa vitisho zaidi ya mwingine. Na imedhihirika wazi kwamba hata ukiwa katika ile mrengo ambayo ni ya kufuata ODM, ukitoa matusi kiasi gani ama utoe mambo ambayo yanahatarisha usalama wa nchi, hautachukuliwa hatua kwa sababu mko na Raila Odinga. Kama ingekuwa mtu yeyote ambaye yuko katika ile mrengo waandishi wa habari wamekiita kieleweke, tayari angekuwa ndani kwa yale maneno ambayo Ledama alisema. Na juu ya hayo maneno ambayo Ledama alisema, Raila mwenyewe alikuja akawekelea msumari juu kusema Wamasai wamesema, wamekohoa, wametoa ile katika roho. Yeye kama kiongozi angekashifu matamshi kama haya, kwa sababu tunataka matamshi ya kuunganisha Kenya. Na kwa hivyo tumesema tukiwa Uasin Gishu County, ambapo ni county ambayo imeishi wa jamii zote za Kenya. Tuko na MCA wa Kikuyu wawili wamechaguliwa hapa. Tuko na MCA Mluya moja. Tuko na MCA Mturkana ambaye si MCA peke yake, yeye ni kiongozi ya walio wengi katika county assembly yetu. Na wao wote wanaishi vizuri na walipigiwa kura na Wakalenjin ambao ni wengi katika area hii. Tumesema kwamba mkutano ya BBI kama ni ile inaongozwa na Raila Odinga, tusiwe na mkutano huo Eldoret. Lakini kama ni Yusuf Haji ndiye atakuja, tuzungumze naye na tumpe maoni yetu, basi mkutano ije na itapangwa mkutano ya Uasin Gishu. Na lazima tuheshimiane kwa sababu uchaguzi inaupa fursa wananchi wachague viongozi wao. Kama vile sasa tunasema rais wa Kenya ni mmoja. Rais wa Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kaunti ya Uasin Gishu ina viongozi wao wake ambao walichaguliwa. Kama kuna mkutano inaletwa katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi walioidhinishwa na wananchi wa Uasin Gishu wapange hiyo mkutano. Kama kuna kaunti ya Elgeyo Marakwet, Tolgos apange. Kaunti ya Uasin Gishu, governor na wabunge na senator wa area hii wapange hiyo mkutano, ili tuwe na ile heshima ya kwamba wananchi walifanya jambo la maana kuchagua viongozi na tuheshimu mpaka viongozi wengine.
Asante sana Nicholas Wambua, huyo ni mbunge wa Soi ambaye vile vile ndio naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee, Caleb Kositany. Halikadhalika tulisikia kutoka baadhi ya viongozi hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, na wanasema kwamba wanataka mkondo wa BBI hasa uweze kubadiliwa, manake panapoenda wanahisi kwamba ndivyo sivyo.
Nam, asante sana Elvis Kosgei kwa hiyo taarifa, na bila shaka kama alivyozungumza pale viongozi kutoka maeneo hayo ya bonde la Ufa na hasa kaunti ya Uasin Gishu, basi wakitoa lalama pale kuhusiana Na mikutano ya BBI ambayo imekuwa ikifanywa humu nchini, na hasa wakitaja mkutano uliofanywa katika kaunti ya Narok ambapo Ledama Ole Kina ambaye ni seneta wa kaunti hiyo wanasema kwamba alitoa matamshi ya kuwachochea Wamasai dhidi ya jamii zingine katika kaunti hiyo. Hivyo basi wanasema kwamba iwapo tunahitaji kusonga mbele, mikutano hii inahitaji kuangazia maswala ambayo yanagusia mwananchi wa kawaida, wala sio kuwagawanya wananchi kama wanavyodai. Hivyo basi wamesema kwamba